Nimezunguka maeneo mbalimbali na uwezo wa kujua experience ya ujenzi wa kila eneo. Unaweza kuniambia mimi bei ya jumla ya simenti 18,000 kwa mfuko pamoja na VAT iko sehemu gani Tanzania? Kwa tayari tu hiyo tu statement moja inaonyesha kwamba kila kitu kimeharibika. Lakini hata ingekuwa tunasema unaanza na ujenzi kutoka chini mpaka juu kwa milioni 80 huwezi tu kuwezeka peke yake. Ni uongo. Yaani hata kama sehemu kuna gharama kubwa kiasi gani, utaezeka, utapiga plasta, yaani utakosa vitu vichache sana vidogo vya mwisho. Lakini kwa hapa inaonyesha tu na hiyo hela ikishaingia kwenye bati hakuna hela. Lakini mimi nime experience, nimetoka Babati vijijini. Babati vijijini wamejenga mabweni mawili. Wameshafunga sing board, yani kwa maana gypsum board, wamefunga ile branding ya umeme, wameweka milango, bado vitu vidogo. Mabweni mawili kwa milioni 74 katika milioni 160 tulizowapelekea. Wame minimize cost. Ndio maana ya force account kwa serikali. Hapa mnaniambia bwana mpaka tarehe 28 mwezi wa pili sijui. Ni mbali mno. Yale madarasa tarehe 28. Agizo langu namba 1, yale madarasa kabla ya tarehe 31 Januari yawe yamekwisha. Hiyo ni moja. La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, TAKUKURU wafanye uchunguzi juu ya haya matumizi. Kama mkuu wa shule alikuwa anatumika au alikuwa hatumiki. Kwa sababu sisi fedha tunaingiza kwenye akaunti ya shule. Kwa kama yeye anamlinda mtu, yeye ndio tutakayemchukulia nini? Ndio tutakayemchukulia hatua. Afisa elimu sekondari tunaomba utuandikie na wewe. Afisa elimu sekondari yuko wapi? Kwa sababu hii ndio wajibu wako. Mara ngapi umesimamia hapa? Umekuja hapa. Ndio hali iko hivi. Kwa miezi 6 ya fedha ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Andika barua TAMISEMI. Ndani ya siku 3 imefika ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa nini tusichukue hatua za kinidhamu kwa kushindwa kuwajibika ipasavyo na kutoa taarifa? Mkuu wa shule kwa kunidanganya tunakusimamisha. Afisa elimu utakaimisha mtu kwa muda ambaye atasimamia ili jukumu mpaka ili bweni liishe. Na kamati ya ujenzi manake imeshindwa kazi yake. Na yenyewe naivunja hapa hapa, utatengeneza, mtampelekea rasi mkuu wa wilaya, mtaunda kamati mpya itakayosimamia hii miradi na iishe kabla hiyo muda. Ili hapa nataka kufikia tarehe 28 mwezi wa pili bweni lio limekamilika. Mtajua wapi mtakakotoa hela.
Mheshimiwa Naibu Waziri kufanya ukaguzi kwenye hii miradi. Nikiri kwamba nimepokea maelekezo na mimi nitaenda kufuatilia, lakini kikubwa zaidi, mtu wa TAKUKURU yuko hapa? Yuko wapi? Kuanzia leo fanya kazi ya kufuatilia hili bweni ili tuweze kupata ukweli. Jitahidi taarifa iweze kupatikana ndani ya siku 7 ili Mheshimiwa Naibu Waziri aweze kupata taarifa.
Ili tuambie wananchi wachange hiyo laki, taarifa hizi ziko wapi? Haziko. Hiyo uliosomewa wewe ni kabrasha tu fupi, lakini taarifa iko wapi? Kwenye taarifa kuna bill of quantity, kwenye taarifa kuna ramani, kwenye taarifa kuna manunuzi, kwenye taarifa kuna thamani ya bei, bei na thamani halisi ya kifaa kutoka kiwandani au kutoka kwa mletaji. Kwa hiyo mimi nadhani itoshe tu kusema, nimalizie kwa kusema ukaguzi maalum kwa Mbulu unahitajika ili miradi itoe huduma, lakini pia namna ambavyo serikali itatazama upya kupitia TAMISEMI namna ya kuongeza fedha ili miradi ikamilike. Hapa kukamilika kwa milioni 80 tumeambia Bakani milioni 20 ngapi? Ni ndoto. Namwambia rais kupitia kwako wewe afungue macho kwa watendaji wanaosimamia hii miradi ama atuongezee hela. Mradi huu wa bweni ni hitaji la A-level, sio hitaji la jamii ya wana miradi yao.